Gavana, mimi nataka niseme wewe unaumiza hawa ma MCA ukisema unapatia hao 84 million. Kwa sababu hawa raia wanajaribu kuangalia hii 84 million imeenda wapi. Si unajua hii, devolution ni kitu ilikuwa ya muhimu sana. Na hii devolution iliundwa ili pesa ifike mashinani, isibaki town. Mimi nataka tuambiane ukweli. Sasa hii 84 million ile hawa ma MCAs wamepata, na mimi nikikuja kwa hii barabara nimeona picha ya Mosbei na picha ya governor, wanasema wametengeneza barabara. Sasa hii 84 million ilitumika na gavana na Mosbei ama na Mosbei peke yake? Kwa sababu
The political tension between Trans Nzoia Senator Allan Chesang and Governor George Natembeya escalated once again as the senator took a firm stand against the county's leadership over the ongoing shortage of essential drugs in public hospitals. During a community engagement held on April 19, Chesang launched a scathing attack on the county government, blaming it for failing to ensure adequate medical supplies in health facilities. He uses the platform to throw his support behind the national government Taifa Care program under the Social Health Authority SHA, defending its implementation and effectiveness in other regions. Chesang pointed out that while the SHA was delivering results across the country, Trans Nzoia remained behind due to what he described as the county administration's poor performance. He pledged to push SHA efforts forward with the county, announcing plans to receive over a series of registration drive to bring more residents under the Taifa Care health coverage. As part of his initiative, Chesang also committed to deploying mobile clinic vehicles to remote parts of the county. These vehicles would help disperse medical and facilitate SHA registration under underserved communities. The senator combined his outreach campaign with the Easter Treat for thousands of residents, distributing foodstuff while reinforcing his position that healthcare should not be privileged for the few. This public confrontation further deepened the political rift between Chesang and Natembeya, a rivalry that has been intensified over recent months. In previous statement, Chesang accused the county leadership of this mismanaging the development budget of amounting to 800 million. In his part, Governor Natembeya has also accused the national government of political persecution, recently claiming that goons were sent to attack him during a public event. His remark came during a seed distribution exercise in Kaplamai, where he incited treated to his safety due to his outspoken criticism of the Kenya Kwanza government.
Mimi pia nimeona anakuja anadanganya watu msijirejista kwa SHA. Siku ile utapata mgonjwa ndio utagundua labda. Wacha niwaambie, hakuna kitu mtu anaanzishanga na ifanye siku hiyo. Hata mtoto anatambaa anatambaa anatembea, si ndio? Kuna watu hii SHA ikibadilishwa ilikuwa ina shida shida kidogo, lakini saa hizi kuna watu wamekuwa na wagonjwa hapa na SHA imewatibia kama wamelipa. Mimi nawaambia ukweli, na mimi nitatuma mobile clinic zangu hapa, kwa sababu nimeona pia madispensary zenyu za hapa hakuna madawa, si ni ukweli? Nitatuma iwatibu na iwarejesta, na wale natafuta pesa kidogo, wale hawezi kujilipia, mimi nitalipa hiyo SHA. Tunaelewana? Wale hawezi kulipa, mimi nitalipa. Alafu ukuwe mgonjwa uende ukose kutibiwa, ukuje useme sasa haifanyi, kwa sababu shida nimeona ni kulipa. Nitaenda nitafute pesa, nichange change hii yangu kidogo, nikuje nilipie watu kadhaa, watu hapa SHA, alafu ndio watu wetu tukuwe na afya bora. Ya mwisho, vijana muko? Gen Z muko? Ah, wewe ni mzee, wewe si Gen Z. Gen Z muko? Niko na habari mzuri kidogo. Kuna program inaitwa Nyota ambaye inakuja.
Nyota program, na hivi karibuni mtaona watu wanakuja kuelimisha watu hapa mambo ya Nyota, mambo ya biashara, kuanzisha biashara kwa vijana wetu wadogo wadogo. Tumeona vijana wetu wengi hawa mama, ukiona wameparara hivi saa hii ni kwa sababu shida wako nayo, wamefanya kazi kwa shida. Mumesema hakuna maji kwa sababu mmekuwa mkishughulikia watoto wetu waende shule kwa shida, si ndio? Watoto wetu wamemaliza shule lakini hakuna nini. Sasa vijana, kuna program ambaye serikali imeleta na nataka pia sisi tukue beneficiaries kama watu wa Trans Nzoia. Kujirejesta unafanya *254#, alafu unafuatilia ile maelekezo unaelekezwa. Kuna vijana kadhaa watapata pesa za biashara kupitia hiyo Nyota program, na wanapatia vijana wetu kuanzia 50,000 wakifunzwa biashara kuanzisha polepole. Na wale watapata, msiende mfanye betting ya sijui Maniu na nini.
Ulisema Wakaemba ule mbito alinyamaza, alikuwa anakula, walikuwa wanakula na gavana, ndio maana anafanya nini? Anafunga mdomo. Mimi sitaki chakula, mimi sitaki tenda, mimi sitaki nini. Hawa raia walinituma nifanye kazi kule Senate ya kufanya oversight. Na hivi karibuni tumegundua, sisi tumegundua hata hii makamati kitu tunaongea, tutaanza kuwaita Senate tujue kwa nini hamfanyi kazi yenu hapa chini. So ukiona inakuja napita nafika Senate, iko maneno. Na hiyo gazeti ulisoma, nimeshangaa uliona mambo ya walimu, lakini ukuona mambo ya pesa imepotea kwa hiyo hospitali ambayo iko hapa. Sasa usome vizuri. Mimi nasema hivi, wakati ile tulikuwa kwa mazishi hapa kwa mzee Edwin, si mnakumbuka? Na mkaniomba ICT hapa hapa Kaplamai, si mliniomba? Mimi nilienda nikahakikisha, nikakaa na PS wa ICT tukaongea, tukamtafuta huyu Mosbey, tukasema tuweke wapi, na wakatu direct wakasema tuweke hapa kwa dispensary. Na ile kitu nataka kusema saa hizi ni contractor ako site saa hizi anajenga ICT hub worth 25 million. Akimaliza tulete makompyuta watoto wetu wa Kaplamai hapa wakuja wakisoma. Tukimaliza hapo, tulisikia pia Kachibora, pia kuna vijana wengi pale hapo Kachibora. Tunamaliza tuende Kachibora tujenge ICT hub. Kuna ingine inaendelea saa hizi pale Kiminini karibu na Showground, Center of Excellence. So mimi kama chairman wa ICT nitahakikisha mahali niko nyinyi mnapaa. Gavana, mimi nataka niseme wewe unaumiza hawa ma MCA ukisema unapatia hao 84 million. Kwa sababu hawa raia wanajaribu kuangalia hii 84 million imeenda wapi. Si unajua hii, devolution ni kitu ilikuwa ya muhimu sana. Na hii devolution iliundwa ili pesa ifike mashinani, isibaki town. Mimi nataka tuambiane ukweli. Sasa hii 84 million ile hawa ma MCAs wamepata, na mimi nikikuja kwa hii barabara nimeona picha ya Mosbey na picha ya governor, wanasema wametengeneza barabara. Sasa hii 84 million ilitumika na gavana na Mosbey ama na Mosbey peke yake? Kwa sababu hawa ma MCA ni kweli wanaallocatiwa 25 million. Mimi sikatai. For 25 wards that is 625 million inaenda kwa hawa MCAs. Lakini kuna ile gavana anabaki nayo karibu 3.8 billion. Ningeomba hivi gavana, mimi nataka ukitaja 84 million ya hawa MCAs, kwa sababu umeisema 84 million ya miaka tatu, mimi nataka uambie hawa raia hii karibu 3.8 billion, kwa sababu zingine umelipa mshahara, zingine umelipa, so 3.8 billion kwa miaka tatu inakaribia 12 billion.
Wakati unasema mambo ya MCA 85 million, nataka uambie hawa raia, hii 12 billion yako ya miaka 3 umefanyia nini? Na hiyo ndio kazi yangu. Na mimi hamukinituma kuenda kulala kule Senate. Na kutiti la kazi yangu ni ku oversight. Naweza kuita governor anytime nikiona pesa inapotea mahali hapa county pale kwa Senate. I cannot call the governor to my bedroom. Hiyo nyumba mlinituma ndio naita nani? Governor ajibu mashtaka. Na hiyo ndio kazi yangu.